Nataka kujua, je, ni kweli watu hubadilika baada ya kukupata au ndio tabia yake halisi huanza kuonekana?
Mm. Okay. Mm.
Sasa karibu sana kama ndo kwanza unajiunga na sisi hapa kupitia masafa ya 92.1 Crown FM, lakini karibu sana kama na wewe umejoin na sisi kutazama YouTube live ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza, au inawezekana ikawa unatusikia kwa mara yako ya kwanza leo, si ndio?
Mm.
Tunakukaribisha sana kwenye hili familia na kwenye hili gurudumu ambalo tunasafiri wengi sana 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 sana. Hii ni Love Cruise, Love Passion and Romance.
And romance, baby. Yep.
Hamna kitu kingine.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa
Mm.
unasemaje pale?
Nasema nini?
Sikuhusiana na
Nenda kwanza, soma kwanza message za Love Cruiser, sababu tukirudi hapa tumerudi.
Wewe kwa nini hutaki kuibia majibu kutoka kwa Love Cruisers?
Mimi niibie majibu. Nianze kuibia tena. Ya hapo sasa.
Nashangaa, itakuwa ajabu hiyo. Mtaalamu kama wewe ukaanze kuibia majibu kwa Love Cruises.
No, the thing is, sio kwamba inatakiwa sisi peke yetu ndo tuongee.
Yeah.
Hii story inatakiwa tuongee pamoja.
Okay.
Unajua kuna akili yako, unajua unachowakilisha, na mimi pia kuna ambao nawakilisha, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tunapiga stori zetu mbili hapa, lakini pia Love Cruises wanatuma message kuonesha wao kwa upande wao ikoje.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kama ndo kwanza una join na sisi leo tunaongelea, je, ni kweli watu hubadilika baada ya kupata au ndio tabia yao halisi huanza kuonekana?
Yeah.
Umeingia zenu kwenye mahusiano, mlikuwa mnaitana darlings, baby, nyingi, sweetheart, sijui my love.
Baby, sweetheart, mi amor,
Sasa hivi unaitwa tu Amne Kavu au wewe, we sikia.
mama nani.
Ehe.
Okay.
Ngoja nisikilize hapa. Jamani, kwa nini mnaanza na ushauri kwanza?
Ushauri mapema sana.
Watu wanaomba ushauri mapema sana. Au nianze na ushauri pia?
Let's go straight then.
Niachane na ushauri?
Twende na ushauri mbili tatu afu turudi kwenye mada, sio? Okay.
Sawa. Anasema kwa majina naitwa Pendo, natokea Buguruni, naombeni ushauri. Jamani, mimi niliolewa, Mungu hajanijalia kupata mtoto. Mume wangu ananilaumu mimi. Anasema nataka mtoto, sitaki maelezo. Nikamwambia twende hospitali, hataki. Mwisho wa siku nikagundua ana mwanamke. Nilikuta text za mapenzi. Kuja kumuuliza akasema rafiki yake katoka hapo sijawahi, akasema ni rafiki yake. Kwa hiyo kutokea hapo sijawahi muuliza chochote. Na mimi kuna siku natembea barabarani nikakutana na mkaka kaniomba namba, kumpa namba tu kanipa 20,000 na anasema ananipenda, nishaurini. Amesema yuko tayari kwa chochote kuhusu mimi. Yeye anataka kujua afanye nini kwa 20,000.
Kwa 20,000.
Imemchanganya.
Se.
Pendo huyo.
Ndo wanaita temptation. Ndo temptation zenyewe hizo.
Yeah.
Kama umeingia kwenye ndoa, changamoto lazima ziwepo. Na kutokana na mazingira ambayo mko nayo, it's hectic. So mi sidhani kama inahitaji kulipiza.
Okay.
Sababu haja ya revenge, sababu itamuumiza yeye zaidi kuliko mwanaume.
Okay.
Unajua kuumia wewe eti kisome nafanya hivi kumkomoa Amnesty. Kwetu sisi wanaume kuna utofauti, kwa wanawake sijui. Wewe kumkomoa mwanaume wako kulala na mwanaume mwingine ni inakaa sawa kweli?
Haiwezi kukaa sawa kwa sababu unajua raha ya kisasi ukilipa alafu yule unayemlipa kile kisasi kimuume.
Kimuume.
Sasa kisipomuuma na asipojua kama ulikuwa unamlipizia kisasi, wewe ndio itakayekuwa inakutesa.
Yeah. Na kuna visasi vingine vinakuumiza wewe. Kuwa na mtu sababu tu. Kwanza kusema 20,000 hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu A ya kuwa na kijana ni 20,000.
Ndiyo, kijana kamwaga fulusi mara ya kwanza tu.
Fulus 20K
Tunamuona sio mbaili.
ya vocha. Ukute na alisema hii ya vocha. Ununua vocha itwe tunaongea.
Yeah.
Usiingie kwenye mtego.
Si ndio?
Focus with your family.
Alafu umeshasema wewe ni mke wa mtu. Tafadhali guys, msitupigie simu, tuma tu ujumbe kupitia 0695684111. Huyu anasema ni tabia yake halisi, anakuwa tu anaionyesha. Lakini huyu mwingine anasema mimi nahisi ni tabia ya mtu tokea mwanzoni, ila alikuwa anaificha makucha yake. Na wapenda sana jamani, Mama Fei huyu kutokea Zanzibar.
Tabia halisi.
Huyu anasema mimi Halima kutokea Tegeta, anasema mtu abadiliki kwa kupata, ila ndio tabia yake kipenzi. Mkianza mahusiano huwezi kuona mapungufu yake mpaka ukae naye kwa muda ndo utajua tabia zake.
Of course.
Anasema habari hapo mjengoni na wasalimu, yanaitwa Mary kutokea Madale.
Salama.
Anasema habari, naitwa Sofia na mpenzi wangu nimezaa naye mtoto mmoja, lakini majuzi kaniambia kwamba hana hisia na mimi, akidai kwamba imekuwa hivi baada ya kunikuta mimi sina usichana wangu. Sasa nashindwa kuelewa kuwa hiyo ndo sababu au alikuwa hanipendi toka mwanzo. Kusema kweli nampenda sana na sijui nafanyaje.
Ndo mara ni wapenzi, sio mtu na mke.
Mtu na mzazi mwenzie.
Tuna mzazi mwenzie. Amekuja kusema maneno leo baada ya kuwa mzazi mwenzie. Ndo uzuri mada leo tunaenda kuongelea.
Kwamba watu wanabadilikaje.
Miezi 9 na ishapita na mtoto ashapatikana. Leo acha story.
Anakuambia mimi sina hisia na wewe kwa sababu nilikukuta una usichana. Jamani.
Kuna kitu hapo.
Anasema ni tabia yake tu na si kingine. Niitwe Betty, niko pande za Salasala. Ehe, anasema kwa upande wangu mimi naona ni tabia yake tu, sema mwanzo wenu alificha hiyo tabia. Naitwa Chabibo, napatikana pande za Ruangwa, Lindi. Anauliza huyu, habari zenu hapo studio ndugu zangu, vipi kuhusu wale wa mama wakwe wanaosababisha watoto wao watengane na wake zao au waume zao, maana ni mtihani kweli kweli.
Wanawake au wamesema nini?
Amesema mama wakwe.
Mama wakwe. Oh. Okay.
Yeah.
Hiyo mada ni nzuri, inabidi tuiweke pembeni. Siku tumlete somo au mtu yoyote hapa aje kuongelea hilo. Si ndio? Itapendeza zaidi.
Si ndio?
Ila wacha tuitunze.
Sasa kama ambavyo huku watu wanasema, wengine wanasema tabia ni ngozi, wengine wanasema bwana sio tabia yake, labda inawezekana wewe ndio ulimkwaza huyo kijana, mambo yakawa mengi tofauti tofauti. Hii guys, mpaka naishiwa nguvu. Hivi haya mambo huwa yanaanzaje kwanza?
Tunaishiwa nguvu. Mambo yanaanzaje? Kwamba mpaka unajikuta unamchoka mtu.
Yani unaanza tu kubadilika na nini na nini na nini na nini na nini.
Yeah.
Hivi umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na umeshawahi kukutana na hiyo situation baada ya kuingia kwenye haya mahusiano ndo mtu anaanza kuonyesha makucha yake?
Yeah. Na mimi nikwambie tu, hii kitu iko kwa wanaume wote.
Okay.
Yeah. Wanaume wote wanabadilika kila baada ya kukutana na mpenzi wake au kuingia kwenye mahusiano. Sasa na wanabadilika negatively and positively as well.
Okay.
Ukikutana na kile ambacho ulichokitarajia, lazima utabadilika in a positive way, si ndio? Na ndio maana unakuja kusikia kuna yule kijana amependa sehemu kadata, kafa kaoza, haijalishi yule anamfanyia kitu kibaya au nini, lakini ndio kaoza pale, ndio tayari ameshabadilishwa. Alikuwa na tabia ya kurukaruka, lakini ametulizwa sehemu moja. Ndio mabadiliko hayo. Na kuna yale mabadiliko ya unakutana na kitu ambacho sio matarajio yako, unakutana na mtu ambaye sio matarajio yako. Yeah, maybe wewe ulikuwa unatarajia kitu cha tofauti, kwamba huyu labda nikiwa naye kuna namna ya utulivu au amani nitaipata kwake, lakini Huyu niliye naye sio utulivu kwenye maisha yangu, anazidi kuniongezea stress, si ndio?
Yeah. Mhm. Mm.
Na pia kuna ile labda lengo ilikuwa, wewe lengo lako ilikuwa ni nikishapata, nikishaichapa
Niondoke. Naondoka.
natembea, umeona?
Eh, eh.
Sasa hiyo ndo inaumiza wengi sana.
Okay.
Hiyo ndo inaumiza wengi sana na unakuwa ujui, si ndio?
Mm. Mm.
Sababu kama mwanaume anakuja anakufuata, anaongea na wewe, anakushawishi vizuri, unaingia kwenye mfumo, unahisi this is it.
Mm.
Of the day two mmemaliza, mabadiliko yanaanza.
Mhm.
Ile connection haipo kama ilivyokuwa mwanzo, messages, simu sio kama ilivyokuwa mwanzo.
Mm. Yeah.
Unaanza kuwa na wasiwasi, maswali yanaanza kuwa mengi, au labda mimi nilikukufurahisha vile ambavyo ulitegemea.
Mm.
Okay, it happens. So there's a lot of things happening behind.
Eh. Mm.
Yeah.
Sasa kwa Love Cruisers ambao mnatusikiliza sasa hivi, natamani uniambie kwamba umewahi kuhisi mpenzi wako alibadilika baada ya kuwa rasmi kwenye mahusiano. Nini hasa ambacho kilibadilika kutoka kwake? Kupitia 0695684111, na kwa wewe ambaye uko zako YouTube hapo, dondosha komenti yako, nini ambacho ulikiona kimebadilika hasa kutoka kwake baada ya kuingia kwenye mahusiano rasmi?
Wewe uliona nini kimebadilika? Anaweza asiwe mpenzi wako sasa hivi. Just twende na hizo ambazo zilizotokea.
Okay.
Yeah.
Kwa mimi kwanza, jambo ambalo niliona lilibadilika ilikuwa ni namna ya kuwasiliana. Mahusiano yanavyoanza, mtu anapatikana 24/7.
Okay.
No excuse.
Every time you text,
Every time. Tena hata wewe usipopokea simu, usipojibu ujumbe, wewe ndo unaonekana hauko serious kwenye hayo mahusiano.
unaleta noma.
Yani wewe hauko serious. Mimi najitahidi kukupenda na nini, lakini haunionyeshi huo upendo back.
Yeah, you're not showing back.
Si ndio?
Eh?
Ehe. Kwa hiyo na mimi ndo maana siku hizi naangaliaga sana consistency kwa watu ambao wananijua kwa sasa hivi, ambao wanahangaika kushoot their shots, wanajua kwamba kichwa changu kimekuwaje siku hizi.
They're shot. Consistency.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi huwa tunadanganyika sana na yale mapenzi ya kwanza mwanzoni kabisa.
Mwanzoni.
Na hii mwanzo, mimi nakwambia ukweli, mtu hawezi kukuhendo hivyo hata mwezi hauwezi kufika.
Yeah, so
Yaani wachache sana ambao wanaweza ku maintain hiyo ikavuka mwezi.
na ni hiyo ikivuka mwezi ni kama bado hujampa au hamjapeana. Kwa hiyo how long should you guys take?
Hapa sasa sio swala la how long tena. Ni swala la wewe unatafsirije tabia za mwenza wako.
Kwamba inaweza ikawa hata leo, ila kwa nikikuangalia, tukiangalia mahusiano yetu, like there's a future here.
Ehe. Mhm.
Sasa huwezi jua kama you're brainwashed, kama unaingizwa kwenye mfumo,
Mhm. Mm.
unaamua kuachia.
Yeah.
Baada ya hapo vitu vinaanza kubadilika. It's not easy to know.
Yeah, na wengi ndo wanakuwa na hiyo tabia. Inakuwa ni love bombing. Kwa sababu mtu anavyokuja mara ya kwanza anataka kukufanya uamini kila kitu ni rahisi kwenye mahusiano.
Love bombing. And it's possible.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo anatumia njia yoyote ile ambayo wewe uamini kwamba inawezekana kule nilipokuwa mwanzo walikuwa hawawezi kunitreat mimi vizuri, au wao walikuwa hawaoni thamani yangu. Huyu sasa ameanza kuiona thamani yangu, ananitreat vizuri, ananipenda, ana nini, ana nini.
Yeah.
Lakini most of the time ile tabia mtu anataka tu kukuweka kwenye kinafasi fulani, kajumba fulani hivi ambako wewe hata ukiwaza kutoka unakuwa unawaza, lakini mbona alifanyaga hivi? Unanielewa? Lakini mbona mwanzo aliniambia hivi? Itakuwa mimi ndo nimesababisha hii kubadilika. Na mara nyingi watu hawa wakibadilika, watu ambao wako nao kwenye mahusiano ndo huwa wanajihisi wao wana matatizo.
Watu ambao ndo wanahisi.
Wako kwenye mahusiano nao kuwa wao ndo wana matatizo. Like mimi sasa hivi hapa Wewe ukaanza kuni treat vizuri na nini na nini, baada ya wiki 2 hivi ukaanza kubadilika, upokei simu na nini, labda unapokea late, unajibu vitu tofauti au unakasirika, una nini, mimi ndio nitaanza kusema nimemfanya nini mpaka amekuwa hivi.
Ah, okay. Na ukipata jibu,
Sasa mara nyingi huwezi kupata jibu.
huwezi kupata jibu.
Yaani wengi hawapatagi jibu hapo mwanzo kwa sababu bado wanaishi kwenye zile fikra za yale mapenzi ambayo wameonyeshwa kwa mara ya kwanza ndani ya wiki 2.
Kwamba nini kimetokea? Mbona kile kitu kiko sawa? Yeah, this happens.
Lakini sasa mimi najiulizaga, yani ile wanaume mnapataga ule muda wa kupigiana simu mpaka alfajiri ule, si ndio? Unaenda kazini vizuri asubuhi, lakini ukifika usiku una uwezo wa kuongea na mpenzi wako, unaongea naye asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane, unaweza ukashtuka saa 8 ukampigie simu, mkaongea mpaka asubuhi, muda ambao unaenda kazini. Baada ya wiki 2 nini kinatokea?
Mi nadhani ni unajua mwanzoni inakuwa rahisi kutokana na kwamba hiki kitu unakitaka, so unawekeza muda, nguvu, kila kitu vyovyote vile iwezekane ili uweze kufanikiwa.
Yeah.
Na mkishafanikiwa kuingia kwenye mahusiano, kama ni kweli ni mtu una nia, unampenda mtu kweli, huwezi kuwa na sababu nyingi, ila at least unaweza ukawa na zile sababu zinazoeleweka.
Okay.
Let's say amne, mimi hapa hivi natoka kazini saa 6 usiku, si ndio? Ninarudi nyumbani let's say saa 7 ndio niko nyumbani. Mpenzi wangu yeye anafanya kazi ya kawaida, anatoka anaingia kazini asubuhi, anatoka saa 11, si ndio?
Yeah.
Au labda kama ana duka lake nini, lakini katika namna yoyote ile anaishi katika zile siku yale masaa 8, si ndio? Saa 11, saa 12, normal day, mida ambayo hatatamani kuwa anawasiliana na mimi, mimi labda nitakuwa niko busy napambana na kipindi huku, si ndio?
Okay. Yeah.
Hii ndio mida watu wanaongea mapenzi.
Ndio.
Mimi niko hapa hivi tunaongea sisi mapenzi. Kwa tukitoka hapa, baby nikimpigia simu tuongee, ameshalala, anatakiwa aamke mapema aende kazini. So kunakuwa kuna muda hauwezi kuwa kama zamani. Zamani alikuwa anaweza kutenga huo muda wake, akaongea mpaka akasubiri mpaka saa 7, tukaongea mpaka saa 8. Mimi si unajua. Sasa yeye hawezi kuvumilia hicho kitu mara kwa mara. Tabia zitatakiwa zibadilike. Yeye na mimi itatakiwa tukae chini tuzungumze.
Mzungumze. Yeah.
Na wewe pia unatakiwa uelewe kwamba it can't last forever hivi hivi. Huyu mtu atakuja kuwa zombie.
Okay.
Kwamba kila siku mnaongea na simu saa 8 mpaka saa ngapi? Haiwezekani. Kwa kuna namna nyewe mnatakiwa muongee ili yale mabadiliko muweze kuendana nayo. Sasa ukikubali yale mabadiliko yaharibu mahusiano yenu, it's easy.
Umesema vizuri kwamba watu wanatakiwa kuwa wanazungumza ili kufix ratiba zao, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini most of the time watu hata kama wakitaka kufix, unakuta mtu zile ratiba ambazo alikuwa nazo mwanzo ndo zile zile ambazo zinaendelea siku zote za maisha yake, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo yeye ameamua kubadilika. Je, ni kwa sababu anakuwa anahisi sasa hivi uko sehemu ambayo huwezi kuondoka, au anakuwa anaamini kwamba labda so vitu vyangu bwana, kwa hiyo siwezi hata kumwambia kwamba sikutaki au nini.
Ya, tunatofautiana sana kwenye kufikiria pia. Unaona kama hivyo ulivyofikiria, labda sasa hivi anaona mimi nimeshaingia siwezi kuondoka.
Yeah.
Umeona hiyo? Wewe unaweza kuwa unafikiria hivyo, afu kumbe mwenzako hata hafikiri hivyo. Japokuwa
Most proper wanaume wengi wanakuwa wanafanya hiyo, sijui kwa nini.
wengi wapo wanaofikiria hivyo. You know, unajua kwa nini amne hii story unayoisema inatugusa sisi sana, sababu kwa mwanamke mkishafikia hatua hadi mmefanya hicho kitendo, you fall in love. Ni ngumu sana kwa mwanamke kuanza kuruka. Ukiona mwanamke eti mmekutana kimwili afu yeye ndo anaanza kubadilika, there's something wrong there. Ila mara nyingi wao ndo wanakuwaga wanaingia kwenye they fall in love.
They fall in love, yeah.
Ila kwa sisi wanaume like okay, there's something interest.
Okay.
Interest.
Yeah, na kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba ili mwanaume ajue kama kweli anakupenda ni mpaka ashiriki tendo na wewe. Yaani baada ya kumaliza lile tendo ndo akili yako inasema kwamba
Pale ndo unamaliza.
Huyu sawa.
Pale inachukua, ujue, like it takes, inachukua asilimia kubwa kwenye 100.
Okay.
Pale inaweza ikachukua asilimia kubwa, hizi nyingine ndogo ndogo zitafika.
Hayo 70 hivi.
Yani ile kwenye, kwa mfano kama uko chuo wanasema coursework. Coursework yako unamalizia pale.
Okay. Kwa hiyo sasa unajua nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa nini?
Yaani kwa hiyo na sisi pia na wanawake, na kuna baadhi ya wanawake labda wanafanya hivyo kwamba na wao wakisha shiriki tendo na mwanaume ndo wanajua kabisa kwamba huyu naweza kwenda naye na huyu. Hivi kuna wanawake ambao wanaghost wanaume like tushamaliza tendo.
Ya, wapo. Ya, wapo. Ujue kwa nini? Wanawake wapo wanaoghost wanaume ni wale ambao let's say wameumizwa sana and they know kwamba nikifanya hiki kitu mara kwa mara I'm gonna fall in love, and when I fall in love, if it's not the right guy, itaniumiza.
Okay.
So anachokifanya maybe once, ikizidi sana twice, alafu anakupoteza.
Okay. Okay. Wewe ndo unaanza kumtafuta.
Wewe sasa ndo unaanza kumtafuta mpaka pale aje afungue, uone okay, kumbe huyu yuko serious.
Okay.
It's been a minute. Yeah, ila wapo wengi hit and run wapo.
Okay. Na haya mabadiliko ambayo watu wamekuwa wanayasema sana kuhusiana na wapenzi wao au wenza wao. Kwani mabadiliko yanakuwaga ni mabaya tu?
Aso mabaya. Mabadiliko yanakuwepo. Japokuwa asilimia kubwa kwa wengi wanaonaga mabaya, ila mabadiliko sio mabaya tu, hadi mazuri. Mabadiliko mazuri yapo kwa wale watu ambao waliamua kubadilika kutoka let's say you are a player, sasa hivi umeamua kutulia ili mahusiano yenu yaweze kwenda vizuri, si ndio?
Okay.
Mimi nimekuja kwako Amne, katika pitapita zangu nikaona pale mtoto Amne, mtoto amenyooka vizuri, nini, rangi ya mtume, mambo mazuri. Nikasema okay, let me try to shoot my shot here, nione labda naweza kupata.
Okay.
Sio mtu wa mahusiano per se, ila ni ule mtu ambaye na, okay, ni vibe ile vibe, si unajua vibe ndio vibe ni bien, anasemaje vibe?
Yeah. Ndo limembamba au?
Kwa mimi ni vibe tu ndio inabamba.
Okay.
Kwa ukiangalia vibe inabamba nini, tunaenda tunaenda tunaenda, Amne unaanza kunizungusha zungusha. Sasa mahusiano yanayokuaga yanadumu ni yale ambayo huyaharakishi. Give it time.
Okay.
Wewe na umeshashtuka, okay, Popa is that kind of guy. Huyu nikimwendea haraka haraka huyu atakuja hit, ataondoka.
Ataondoka.
Wewe mwenyewe kama umeelewa mchezo, can give it time, give it maybe hata mwezi, even 2 months, give it time, lakini show interest. Huyo mtu siku akija akakupata haondoki.
Okay. Kwamba hapo unachotaka kutuambia Popa kwamba kuna watu ambao labda wanaendaga haraka haraka, si ndio?
Yeah.
Bila kuangalia intentions na nini, kwa sababu tu ameona labda nimesimamishwa pale akanipa kiasi fulani cha fedha, tayari huyo mtu atakuwa na mapenzi na mimi, bila kujua kwamba inaanzaga tamaa alafu ndo upendo unafuata, si ndio? So watu wanatakiwa ku slow down.
Yeah, give it time, pole pole.
Okay.
Pole pole. Ujue kwa nini yani?
Kama chai ya saa 10.
Pole pole, ujue huyu mwamba akikasirika anakuaje.
Okay.
Ujue nikiwa siko kwenye mood ana act vipi. Sio mimi nikiwa siko kwenye mood, wewe hapo ukiwa haupo kwenye mood, mimi nita act vipi? Anarusha mikono, anafanya nini? Si ndio? Within a range of time you'll know huyu ni mtu aina gani. Labda kama ni mtu anayejificha sana anayeweza kuact. Ila ukiweza kumsumbua kwa muda mrefu namna ya kukupata, siku akikupata itakuwa ni ngumu sana huyo mtu kukuacha. Na ndo kama pale ambapo tunavyokuja ulivyouliza kwamba mtu anawezaje kubadilika. Watu wanabadilika hivyo. Ukuta mtu alikuwa player, anapatana na mtu ambaye hana hizo mambo, ila akaja kushtuka ndo tabia zako, akaja akakuacha. Hofu ya wewe kuachwa na yule mtu
Inakurudisha kwenye mstari.
inakurudisha kwenye mstari sasa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mapenzi yana uwezo wa kumbadilisha mtu kweli, au sometimes ni kwamba tu imeamua tu kuonyesha tabia zake halisi kwamba huyu ndivyo alivyo.
Yeah.
Kuna watu ambao ni wako very genuine, unanielewa, lakini wanapoanza mahusiano wanakuwa na hofu fulani ambayo inawarudisha nyuma, either walishawahi kuumia au kupitia chochote ambacho bado kinawakumbusha yale maumivu ya nyuma.
Okay.
So mapenzi yanavyokuja na yeye akayaona genuine, anaweza kumbadilisha na yeye kuwa genuine vile vile alivyo, au sometimes anaweza kumpoteza kabisa.
Mi nadhani ni kutokana na mtu ambaye unayekuwa naye. If he's toxic, ukiendelea kubaki hapo it's gonna end you. If it's good, ukiendelea kubaki it's obviously gonna end, it's gonna be good. Ni wewe ambavyo utakavyoipokea. Umeelewa mne? Watu wanakutana na mapenzi, uko na kijana ambaye yuko amekamilika kila kitu. Lakini ni wewe tu unaona kama vile mbona simpendi. Unaelewa? Umpendi mtu ambaye amekamilika kila kitu. Sasa hapo tusemeje?
Sasa si moyo hujakubali.
Hutaki kubadilika.
Labda kuna kitu ambacho ni tofauti.
Ndio hilo tatizo, hutaki kubadilika, unataka kubaki behind.
Unajua no, unajua nafsi huwa zinaongea.
Eh?
Eh?
Yeah.
Sometimes pia inawezekana tukawa sisi tunaziforce nafsi kutuambia kitu ambacho sisi tunakitaka kukisikia.
Kwani nafsi iko sahihi muda wote?
Yeah, I think.
If you listen to it, kama unajua kuisikiliza vizuri iko sahihi.
Yeah. Ndio.
Lakini kama unaisikiliza unavyotaka wewe, I don't know.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.